Price. Then mama said, "No, I'll go double of it." I said, "Mama, unajua, I just want to us to work, I'll have to check itakavyokuwa." Meaning you don't have assurance. Sasa yeye kama advisor ana haki, but wewe kama mwekezaji you live by faith. Imani ni kuwa na hakika. So I am so sure. Kumbuka, siweki kwa sababu biashara itanipa hela. Naweka kwa sababu namwamini. Ndio maana nikarudia nikasema hivi, your perception towards God. Mlikuwa hamjaelewa mwanzoni, eh? Na hii ndio maana yake. Your perception towards God. Mungu atafanya nini na hela yako kwenye hiyo biashara uliyowekeza? Ndio kinachonisukuma kuwekeza that much money. Sio mazingira ya biashara, sio majira. No. No, no, no. No, there are times when we come to discuss numbers with her, anaambia, "No, no, no, Pastor, this is too much. We cannot go. This is risky." Even entrepreneurship wanasema hivi, usipote, the higher the risk, the higher the profit. Now, sisi kwenye upande wa Mungu, we have a lot of minimum risk because he takes care our risk. He is our assurance. Yeye ndo insurance yetu. So we walk by faith, not